Nadhani hilo litakuwa rahisi.
Sana, na wala halijawahi kuwa gumu kaka,
Godi Mamelodi wale. Wengine wanaita timu ya taifa ya Afrika Kusini.
halijawahi kuwa gumu kwa Yanga. Kama ziliingia chuma mbili uwanja wao wa nyumbani wakicheza na Yanga, kama ziliingia chuma tatu uwanja wetu wa nyumbani wakicheza na Yanga, ile ni Mamelodi na itabaki kuitwa Mamelodi Sundowns. Na Yanga Afrika ndo sisi tutabaki kuwa Yanga. Kwa hata ukiona Yanga iliyocheza 2001 na hii Yanga ambayo unaiona sasa hivi ni the same, kwa sababu nembo ya Yanga imesimama kama iliyotumika 2001 na ndio hiyo nembo ambayo unaiona inatumika sasa hivi.
Godi, kurudisha nyuma kidogo.
Kaka, Mamelodi sisi tunamchinja. Kawatafuteni kina Edubili Lunyamila, kawatafuteni kina Peter Manyika ambaye Peter Manyika alikaa golini 2001.
Mimi sikatai.
Kamtafuteni Edubili, kamtafuteni SMG alikuwepo pale, Fred Mbuna alikuwepo pale.
Nyamila. Said Maulidi.
Wapo wanaishi, wapo kwenye timu zetu za vijana. Si mnanielewa? Wamecheza na Mamelodi wakiwa wanavaa jezi ya Yanga. Mamelodi hawaamini kwenye hayo mambo mengine ya Kiarabu Arabu. Yaani kuna imani za Kiarabu zinazotumika kwenye football nje ya uwanja.
Nini tucheze hivi tukirudi nyumbani?
Hotelini haufiki, sijui wapi huko, mara tukija nyumbani huko tubebe mapipa, tugalegale, tupoteze muda. Mamelodi hawana hizo. Mamelodi wanaamini kwenye kucheza. Na Young Africans tunaamini kwenye kucheza. Quality tamu kiwanjani. Nani ana quality kubwa? Si hatuwezi kuwa na Pacome alafu akawa sawa na nini wale su Mokwena.
Wewe unasemaje?
Yaani huwezi kuwa na Pacome alafu eti mtu akaja akasema kuna Mokwena su Mokwena su nini.
Makwena.
Hivi si wa kutulingishia mzulu sisi. Sisi. Yaani si tuwe na Pacome wewe tulingishie mchezaji wako.
Nyie hao.
Brother, hiyo issue ya Mamelodi naomba tuiongelee baada ya kumtafuna Azam. Leo niulize kuhusu mechi ya Azam ambayo inanifuatia.
Na nikurudishe nyuma hapo kwenye mchezo kwanza wa leo. Ni kama Geita wameleta testi ya tofauti hivi kwenye mchezo wa leo. Wananchi hamjazoea hivi, dakika za mwisho mnakuwa mmepoa hivi, watu wanakuja tu golini kwenu.
Ni kweli kwa sababu Mamelodi wametuma watu wao wakuja kutuangalia, lakini sisi tunaelewa. Ukiacha hilo, Geita Gold wako vizuri kuliko Madunduka. Yes, kwa sababu kama Geita Gold wanaweza kakashikilia bomba mechi mbili wakafungwa goli 4 kwenye goli aggregate, wako bora kuliko Madunduka. Yaani hilo liwekwe wazi, na kama kuna mtu anaficha basi atakuwa ni mshamba wa football.
Yaani kwa sababu Simba alishindwa kujizuia kwenye mechi moja.
Mechi moja kala chuma 5, mwenzake mechi mbili kala chuma 4. Kwa nini Geita Gold asiwe na timu bora akaonekana na uwezo mkubwa kuliko Makolo Madunduka wa Mongoli? Kwa hiyo kwangu mimi naamini Geita Gold walikuwa wana game plan nzuri, wamekuja nayo na wameishi na sisi vizuri kwa namna ambavyo wamekuja kiwanjani, tactical energy, hawajaja na ile fluke ambayo wanakujaga nayo Makolo Bwanji. Kwa hiyo mimi niwapongeze Geita, game plan yao ilikuwa nzuri na ndio maana Mwenyezi Mungu amewaepushia kile kipigo ambacho wengine wamekipata.
Kwa unadhani Geita wanastahili kujitamba huko waendako?
Tena wanatakiwa watambe, tena wakiwa wanaondoka wasipite njia nyingine, wapite mtaa Msimbazi na kusema kwamba wao ni bora kuliko Madunduka. Yaani Geita njia yao ya kurudi kwao, badala ya kukatiza hapa kutokea sijui Tazara Ubungo, wakatize hivi Karume, watokee Mnazi Mmoja, wazunguke mpaka watoke Msimbazi. Alafu yani watokee Msimbazi wakiwa wanaambiwa nyie mmefungwa goli moja, mmewashindwa kwa kazi ya Yanga, wawaulize nyie mmepigwa ngapi kwenye mechi moja, wakati sisi mechi mbili tumefungwa goli 4.
Yaani watafute njia yoyote ile. Ndo watajua ni.
Alafu maelezo mengine ndio hawafikie. Lakini mimi niwapongeze Geita kwenye kiwango chao cha leo kilikuwa kiwango bora, pamoja na kwamba unajiandaa kwenda kupambana na Yao Kouassi, unajiandaa kwenda kupambana na katika midfield ya Sure Boy, alafu unakutana na Dickson Job, yani ilikuwa ni surprise kwao.
Kwenye
Unakutana na winga Okra ambapo umezoea labda Okra anaweza katokea sabu kwa kuisoma Yanga, lakini Okra Magic anakuwa ameanza na katika performance kubwa. Bana, Geita Gold mmekutana na surprise na mmeweza kuiwin. Safi sana.
watu wanampa pongezi sana mchezaji wenu wa zamani nahodha Kelvin Patrick Yondani.
Kaonyesha
Kongwe humu.
na niseme moja kati ya malegend wa football, malegend ambao wameishi kwenye kiwango bora kwa muda wote, Kelvin Yondani the Cotton Boy ameishi, na kwangu mimi well done Kevin. Mimi huwa nakubali kazi za Kevin. Yuko serious kwenye pitch, akimaliza ushikaji upo, lakini kwenye pitch huwa anaonyesha yuko serious kiasi gani. Mimi kwangu nimefurahi na niseme ukweli kwamba anaonyesha njia ya kwamba hata kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job Watakapokuwa wanamaliza mpira wao, basi usimalize tu mpira juu juu, maliza mpira na kiwango bora.
Vita mechi inaendelea kutuzalishia vita ya ufungaji. Azizi anafunga baada ya kutanguliwa na Faisal. Leo amekuja ameongeza na yeye anampita tena, kwa maana deni linabaki kwa Faisal kuweza kuongeza. Unaonaje hapo kwenye vita ya wafungaji?
Niliwahi kusema siku moja, ukimwona Faisal anaongoza kwa magoli, ujue Azizi ana kipolo.
Eh?
Ukimwona Faisal anaongoza kwenye mechi magoli, ujue Aziz Ki ana kipolo. Kama mechi zitakuwa sawa sawa, basi amini ninachokwambia, Faisal hawezi kumkuta Azizi kwa magoli. Na hii ligi ambayo naona kina Mayele wamefunga magoli 16 17 kwa Azizi 20 goal anafikisha.
Itakuwa tofauti.
Yaani goli 20 Azizi anafikisha bila shida, na nikiamua kubeti na Kolo na nani na nani aja kaka, mechi 10 ambazo hizo mechi 11 ambazo zimebaki, Azizi ana goli zaidi ya goli 9 10 hapo.
Stefano. Zibaki mechi 11 hapo.
Yaani goli 20 Azizi anafikisha bila shida.
Wastani wa ubingwa ni kama wananchi mnauona unakaribia hivi, upo kwenye kona hivi.
Wastani wetu wa ubingwa kaushikilia Azam.
We
Tunamalizana naye Azam tarehe 17 tunatangaza ubingwa rasmi.
Jumapili
Njoeni muone tunavyotangaza ubingwa. Yaani hakuna uko mbele, hakuna kizuizi.
una maana gani kusema mnatangaza ubingwa wakati mnyama naye yupo kwenye
Yaani mashabiki wa Yanga sasa hivi kama kuna sehemu umejificha unategea ubingwa, ubingwa uko mechi na Azam. Tuushinde ule mchezo na Azam, tunatangaza ubingwa rasmi. Na kama kuna mtu anabisha basi njoeni muone tukichukua alama 3 tukiwa tunatangaza ubingwa.
Lakini kuna mechi nyingine ambazo hajacheza ikiwemo mechi na mnyama,
Uko mbele hamna mechi bwana wewe, uko kuna sasa wewe Kola anaweza kucheza na sisi.
mechi ya Simba.
Sisi shaambia kuna timu lazima tuipige 10. Na hiyo timu ni siri yetu. Lakini kuna timu nje ndani itakuwa imejumlisha magoli jumla 15. Sasa wewe utaitafuta. Katika hao walokula 5-5, yupi atakula goli 10 ili ukijumlisha ziwe 15.
Shukrani Godi.
Siku mwema.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya